Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibuni asubuhi ya leo kwa kipindi hiki tunachokipenda, kufanana kwetu na Yesu Kristo katika kazi ya msalaba iliyomalizika. Ni furaha yangu kutambua ya kwamba hiki kipindi kimekuwa baraka kwa watazamaji wangu wote katika nchi ya Kenya, kwa sababu nimepata mapokeo mengi, watu wamepiga simu nyingi, wengine wameandika SMS, wengine wametumia media ya kila namna kuthibitisha ya kwamba hiki kipindi kimekuwa cha maana sana. Na ni miaka sasa 6 tangia tuanze hiki kipindi, na lengo kamili ya kipindi hiki ni kutafuta ukweli wa neno kwa ajili ukijua ukweli, ukweli unakuweka huru. Na ndio sababu tuna ubao unaodhibitisha ya kwamba ukweli wa neno ni uhuru wa aminie. Ukweli katika nini? Katika kufanana kwetu na Yesu kwa kazi ya msalaba ambayo ilimalizika. Asubuhi ya leo tunataka kuanza kushabua neno la Mungu, na niko na furaha kwa sababu hili neno limeleta nuru nyingi kwa watazamaji wa kipindi hiki. Kumbukeni katika mafundisho yetu yote kuna mambo ambayo tumekuwa tukishughulikia, ni hasa Wakristo. Mungu amenipa neno la kushughulikia Wakristo, na sababu ni hii: Wakristo nimewaona wakiteseka sana, wakiwa kwa mikono ya mahubiri ambayo imechafua jina la Mungu, imechafua jina la wahubiri kwa sababu ya andiko la Biblia, neno la Mungu kutumiwa vibaya. Na ndio sababu Mungu akanijulisha tokea ueleze ukweli wa neno, na nimeeleza ukweli wa neno bila kusahau wale watu ambao hawajampokea Bwana Yesu katika maisha yao. Ni kwa nini sikutagulia na wao ambao hawajampokea Yesu katika maisha yao? Ni kwa sababu tuko na watu wengi sana ambao hawajapokea Bwana Yesu kwa maisha yao, na visingizio walio nayo ni hii: wanaona wao ni bora kuliko hata wale ambao wanaamini. Wanaona ni bora hata kuliko wahubiri. Kwa nini? Kwa michafuko ambayo imekuwako mpaka sasa watu hawaelewi kweli ni gani. Sasa nawakaribisha asubuhi ya leo tunapoendelea kuleta ukweli wa neno, ili kila mtu atakayelisikia neno aweze kuwa na uhuru wake. Asubuhi ya leo nimetembelewa na wahubiri kutoka sehemu za nje. Tuko na wahubiri hapa ambao baadaye tutakuja kuwajua, lakini kabla hatujawajua, nataka tuingie kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Kichwa cha neno la Mungu kwetu asubuhi ya leo ni hii: je, ni neno gani unaloliamini? Ni neno gani wewe Mkristo unaloliamini? Ni neno gani wewe mhubiri unalolihubiri? Tutatangulia kusoma maandiko kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wake wa kwanza na wa pili. Tafadhali na tusome. Neno la Mungu linasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi Mambo haya yalikuwa mifano kwetu kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Nataka kutanguliza ujumbe wangu nikiweka msingi juu ya neno hilo. Matamshi haya yanazungumzwa na Mtume Paul akizungumzia kanisa la Wakolosai, Wakorinto. Na ametoa mfano hapa akilenga yeye akiwa Myahudi, akataja baba zao. Baba zao aliyokuwa akitaja ni wana wa Israeli ambao walikuwa katika utumwa nchi ya Misri kwa muda mrefu. Na wakati ulifika Mungu akaamua kuwakomboa akipitia mkono wa Musa. Zote tunaelewa hadithi hiyo, jinsi wana wa Israeli walivyokuwa katika utumwa na vile Mungu alituma Musa akawakomboa. Paulo amegusa mambo machache sana hapa baada yao kutoka katika utumwa na wakafika katika bahari ya Shamu na wamejitayarisha sasa kuvuka kwenda ng'ambo ile ingine. Paulo kuna mambo ametaja hapa ambayo mara kwa mara huwa utata au kitu ambacho watu hawaelewi. Amesema walipita katika bahari. Walipokuwa wakipita kuna wingu lilikuwa juu yao. Paulo anasema walibatizwa wawe watu wa Musa. Baada ya kwenda ng'ambo ile ingine, Paulo ametueleza walikunywa maji ambayo Musa aliamrishwa na Mungu awape. Vile vile tumejulishwa ya kwamba waliweza kula chakula waliopewa na Mungu wakiwa jangwani. Na Biblia inasema hawa watu wote ingawa walitendewa hivyo na Mungu, Mungu hakupendezwa nao wote, na wengi wao wakakufa katika jangwa. Ni kwa nini naleta neno hili kama utangulizi wa kipindi hiki siku ya leo? Sababu ni hii: tuko na Wakristo wengi ambao siku hii ya leo kama Wayahudi hawa Wayahudi walikuwa watu wa Mungu. Okay? Walipotolewa katika nchi ya utumwa, kuna miujiza na ishara iliyotendwa iliyovunja ugumu wa moyo wa Firauni. Na muujiza mmoja uliofanywa ni wakati Mungu aliamrisha wana wa Israeli kila mwanaume achinje mwana-kondoo, na wakaamrishwa ya kwamba damu ya mwana-kondoo yule iwekwe kwa vizingiti vya milango katika nyumba zile walizokuwa wanazoishi. Kwa sababu usiku huo Mungu alikuwa atatuma malaika wa kifo na kuua wazaliwa wote wa Misri. Na Mungu alisema malaika akishaona damu kwa mlango hataingia kwa hiyo nyumba, maana inaitanishwa na mwana wa Israeli. Kwa hivyo Waisraeli walikuwa kama mfano wa kanisa, watu ambao Mungu alikuwa na agano nao, watu ambao Mungu alikuwa amewapa neno lake, watu ambao Mungu alikuja kwao kuwatoa katika shida ya utumwa wa kunyanyazwa kinyume na kutaka kwao. Na ikatendeka hivyo, na akawakomboa na ametembea nao, amewavukisha bahari Shamu, wanaelekea katika nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu alikuwa amesema ya kwamba atawapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini hawa watu Mungu amesema hakupendezwa nao, na wengi wao wakaangamia. Hawakuangamia maana Mungu hakupendezwa nao. Kwa mfano wetu kama kanisa ni kama kwamba walikuwa already wamekombolewa, na ni kweli, maana walikobolewa katika utumwa wa Firauni. Wakristo wanakobolewa katika utumwa wa Shetani. Biblia inatuambia walibatizwa wawe watu wa Musa katika bahari na wakiwa chini ya wingu. Wakristo wanabatizwa katika jina la Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu hawa Biblia inasema walikula chakula ya mbinguni. Wakristo wanakula chakula ya mbinguni. Kumbuka Yesu alisema, mimi ndimi chakula ambacho kimeshuka kutoka mbinguni, na kila mtu akila atakuwa na uzima wa milele.
Sasa ile picha nataka tuone hapa ni hii. Ukombozi umetendeka kwa wana wa Israeli kabisa, wameuona mkono wa Mungu. Hakuna mtu ambaye alikuwa na mwenye uwezo kama Firauni. Wahubiri wenzangu, na ninataka munisikize vizuri, kwa sababu hiyo ndio sababu tuko hapa. Maana baada ya mahubiri yangu nataka muniulize maswali ambayo imewaleta hapa, kwa sababu najua mmekuja kwa ajili ya maswali. Na kule nje katika nchi ya Kenya, Wakristo wengi wako na maswali ambayo wanauliza na hawapati jawabu. Ni nafasi nzuri sana kuuliza swali lako. Ingawa hutanifikia saa hii, chukua namba hiyo iko kwa runinga ambayo unayoitazama, unipigie simu au uandike SMS na uulize swali lako ambalo nitakuwa tayari kulijibu. Lakini kuna maswali mengi tutajibu wakati wachungaji hawa watakapokuwa wakiuliza maswali yao. Firauni alikuwa kama Mungu, aliitwa the divine one. Alipokuwa anazungumziwa aliitwa kama Mungu, na mkono wa Mungu ukafunja nguvu yake kupitia damu ya mwanakondoo, kondoo wa kawaida. Na nataka mnisikize vizuri, damu ya mnyama. Kwa sababu nini? Mungu aliongea ati hiyo damu ipakwe kwa visigiti vya milango. Unaona, kuna uwezo katika neno la Mungu. Na Mungu akasema malaika wa kuua wazaliwa wa kwanza atakapokuwa akija kwa nyumba ya mwana wa Israeli akute alama ya damu, anapita. Na hapo ndipo tulipata neno la Pasaka ambayo iliitwa Passover, ya kwamba Mungu alipita, hakukupatikana kifo kwa nyumba ya mtoto wote wa Israeli. Sasa ni Mungu aliongea lilo neno. Kwetu sisi wa Kristo tuko hapa Kenya na ulimwengu wote. Pale msalabani Kalvari miaka 2000 iliyopita, Mungu alipaka damu yake na kufunja nguvu zote za utawala wa giza kwa wale wote kulingana na neno watakaoliamini jina la mwana wake. Lakini kukawa na shida. Ijapokuwa hiyo ilitendeka, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanasumbuka, hivyo ndivyo Wakristo wanasumbuka siku hii. Katika vipindi vilivyopita, kumbuka nimezungumzia maneno ya vile ninashangazwa ninapoona wahubiri Kenya kila Jumapili wanaita Wakristo, Kwa kila mikutano wanaita Wakristo, wakiwaangusha chini ati ni kuwakoboa, wakifukuza mashetani kutoka kwa Wakristo ati ni kuwakoboa. Swali linabaki, ni kazi gani Yesu alikuwa anafanya msalabani? Hiyo ndio sababu tuko kwa kipindi hiki. Hebu niwapeleke kidogo kwa hadithi ya wana wa Israeli. Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 9. Nakili uandike, utaenda kusoma, lakini mimi nitaisungumuza. Hawa wana wa Israeli walipokuwa wanaenda katika nchi yao ya ahadi, walifika mahali wamekaribia kuingia nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa anawapeleka. Musa akawaambia, Joshua akawaambia sasa, Musa akawaambia kutumwe wapelelezi. Wakatuma wanaume 12 waende waangalie hiyo nchi ambayo Mungu aliwapatia iko namna gani. Biblia inatuambia katika ukurasa ambao nimewapatia, walienda wakavuka mto wa Yordani, wakaingia nchi ya Yeriko, wakachunguza, wakakuta hiyo nchi ni nzuri sana, kama vile Mungu alisema, ina rutuba, ina mazao mazuri kama vile neno la Mungu lilisema. And then hata wakashuna matunda ya kurudi nayo wakienda kupeleka ripoti. Mnasikia wahubiri? Watazamaji mnanisikiza? Wameenda ng'ambo ya mto, wameona nchi ni nzuri, mpaka wamebeba matunda ya nchi hiyo iliyokuwa nzuri namna hiyo. Waliporudi kwa Musa, Wakaulizwa kutoa ripoti. Watu 10 kati ya wale wote waliokuwa wametumwa, badala ya kusema nchi ni nzuri, walisema ni kweli nchi ni nzuri, iko na rotuba, iko na matunda mazuri na chakula, lakini wakaongeza wakasema, lakini sisi hatuwezi weza kuingia kwa hiyo nchi, kwa sababu tumeona watu wa nchi hiyo ni kama majitu. Tukiwa mbele yao sisi ni kama nondo, kama nzige, sisi ni kitu kidogo, hawa ni majitu, hatuwezani nao. Biblia inasema wakaogofya mioyo ya watu. Watu wakaogopa, kwani hiyo ni nchi gani tulitumwa? Mungu alijua kweli watu hawa ni majitu na anatutuma katika nchi hiyo. Mioyo ya watu ikazimia. Lakini Biblia inasema katikati ya wao wale wawili wakasimama, wakasema si hivyo, nchi ni nzuri, ina rotuba, ina matunda. Na wakasema hivi, na hata watu wa huko Mungu amewapeana mikononi mwetu, watakuwa kama chakula yetu, na tuna uwezo wa kuingia katika nchi na tuipokee. Kitu ya kushangaza ni hii, hawa ni watu wawili kati ya watu 10. Sasa walipoleta ripoti, nataka uone ripoti ya watu 10 ilipokelewa rahisi, maana ni wengi. Mpaka wakachukua mawe wapige Musa kuwaleta mahali maisha yao na watoto wao itaangamia. Lakini nashukuru Mungu wahubiri kwa ajili ya Joshua na Caleb, katikati ya wale 10 wakatoa ile ile ripoti ya Bwana. Nchi ni nzuri, ina matunda, ina rotuba na tuna uwezo wa kuichukua. Haleluya. Wakatuliza watu. Na baada ya kutuliza watu, watu wakawa na amani. Sasa siku ya leo nataka kuuliza swali hili. Ni ripoti gani wewe mchungaji unaamini? Na wewe na watazamaji wangu, tutaamini neno la Mungu vile amesema au tutaamini neno la watu? Neno la watu linasema ndio, ni kweli Yesu ametufia msalabani, ndio ni kweli amemwaga damu, lakini bado kuna mashetani imebaki ndani yetu hata baada ya kumwamini, ambayo inataka kutolewa. Sasa ripoti ya watu na ripoti ya Mungu ni gani tutapokea? Ripoti ya Mungu inasema hivi, ikiwa ni mwana wa Mungu atawaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hivi ni kusema hakuna mapepo ingine itabaki. Huru kweli kweli ndio ukombozi kamili. Katika kipindi hiki ujumbe wangu ni huu. Yesu alipoenda msalabani alitupatia ukombozi wa kutosha, na hakuna ukombozi ulibaki wa kufanywa na wahubiri kila siku wakiangusha angusha Wakristo badala ya kujulisha Wakristo nafasi yao. Kipindi hiki ni ya kujulisha Wakristo nafasi yao ili waweze kutembea na kuvuka ng'ambo ile na kumiliki nchi ambayo wamepewa kupitia kwa kazi ya msalaba ambayo imemalizika. Nataka kutoa nafasi kwenu wachungaji. Ninawauliza, tutaamini ripoti ya wanadamu au tutaamini neno la Mungu? Nafungua mlango kwenu, tafadhali. Ujisikie huru kuuliza swali lolote ambalo lina utata katika maisha yako na kwa kazi yako ambayo unaifanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naitwa mchungaji Simon Njugia kutoka Naivasha upande wa Karati.
Simon Jogia kutoka Naivasha, North Kalate.
Yes. Ndio.
Sawa.
Sana askofu kwa sababu ya mafundisho yako mazuri, na hata mimi naamini na wewe ya kwamba tutafanya kama vile maandiko ya Mungu inasema, lakini hatutaenda kama vile watu wanavyosema. Katika kitabu kama vile maandiko hayo umeongea kuhusu vile tumekombolewa katika damu ya Yesu Kristo na mambo yote tuko huru. Ninapoweka nguvu mambo hayo umeanena katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:23 inasema hivi ya kwamba Tumekombolewa na tumeokolewa kwa mbegu isiyoharibika.
Okay.
Kwa hivyo sasa hata mimi nauliza askofu, kama maandiko hayo yanasema hivi, tumekombolewa na tumeokolewa kwa mbegu isiyoharibika, mambo haya mengine tunayoyaona ya kwamba ni kama kuna kitu iliyosalia katika ule ukombozi wetu, ya kwamba kuna mambo mengine unatakikana ufanye ndio ukombolewe. Sasa mambo kama hayo, askofu, unaweza kusema nini kuhusu mambo hayo? Maana yamezidi sana, watu wanaletewa kununua vitu, maji, mambo kama hayo, wakombolewe, kununua vitu kama maji, kama vifagio, ama mambo mengine wanaambiwa watoe kama ni sadaka ya kwamba ili wakombolewe.
Kununua vitu kama maji.
Sasa hivi vingine wanatoa kukombolewa, si ni vitu ambavyo vinaharibika.
Bwana Simon Jogia, swali hilo ni nzuri, linataka muda mrefu, lakini nitaweza kulijibu. Umeunga mkono mahubiri yangu kwa sababu inaonekana kuna maandiko umeshayachambua yanasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sasa hiyo inanitia moyo kwamba unajua hivyo, lakini swali lako linauliza mbona inaonekana kama hiyo inatokana na watu wote ambao ni Wakristo kila mahali kutotilia maanani au kutoelewa ukweli wa neno.
Yes. Yes.
Okay?
Yes.
Kama watu wakielewa ukweli wa neno, wataelewa wamezaliwa na mbegu isiyoharibika.
Yes. Isiyoharibika.
Ili waelewe hiyo kuzaliwa ni nini, ni baada yao kuelewa kazi ya msalaba.
Amen.
Maana ni katika kazi ya msalaba tulipata ukombozi wa milele.
Amen.
Hawa watu ni kama wana wa Israeli. Katika Waibrania 3 mstari wa 19 inasema hawakuingia kwa ajili ya kutoamini neno. Nao hawa watu ambao wanaenda wanauziwa maji, wananunua, wanauziwa, umesema nini ingine?
Wanauziwa vifagio.
Wanauziwa vifagio, wanakubali. Shida ni kwamba hawajajua ukweli wa neno. Na lengo la kipindi hiki ni kuleta ukweli wa neno.
Waneno.
Siwezi laumu hawa watu kwa sababu kama wangejua neno pengine wangeliamini. Lakini shida ni kwamba sisi wahubiri tukicha fikicha watu msalabani, hatuwaambii msalaba kazi yake ni gani.
Yes.
Kwa hivyo mtu anasema nimeokoka, maneno inakwi hata bila kujua kuokoka ni nini.
Inakuisha.
Maana kuokoka ni kuzaliwa. Umezaliwa na nini? Kuna mzee mmoja aliuliza swali kama hilo lako katika Biblia, akauliza, mimi unasema nizaliwe mara ya pili, ninaweza rudi ndani ya tumbo ya mama nizaliwe? Unaona, huyu mzee alisaidika maana aliuliza swali.
Aliuliza swali.
Wakristo wengi hawaulizi swali.
Yes.
Unaona, hawaulizi swali. So ningeweza kusema hivi, nauliza wasikizaji na hata Wakristo utakaye kuwa wakihudumia wajitolee kwa neno. Maana ni katika kujua ukweli mtu anakuwa huru. Hii pingu tumeweka hapa ni kuonesha watu wengi wamefungwa na pingu za kutojua. Lakini ni ukweli tu utawaweka huru, ili kazi ya msalaba iwe msaada wao, waelewe sababu ya kuokoka, waelewe sababu ya kukombolewa, waelewe ni nini kuzaliwa na mbegu isiyoharibika.
Amen.
Sijui kama nimekujibu swali lako.
Hapo umenijibu.
Asante. Sijui kuna mhubiri ingine.
Asante sana askofu.
Asante sana Bwana Askofu, na asante kwa kutukaribisha katika kipindi cha program yako. Na kwa majina naitwa Pastor Newton Maritim na natoka upande wa Ngata,
Newton Maritim kutoka Gata, sehemu hii ya Nakuru.
ni sehemu ya Nakuru hapa. Na nimefurahishwa na kipindi hiki na vile umetueleza lazima tuweze kujua ukweli wa.
That's right.
Na kutokana na mafundisho yako ambayo umetufundisha, umetueleza kwamba wakati wa Musa walipovuka mto wa Yordani, tunaona ya kwamba walibatizwa na Musa. Na tunapokuja katika kitabu cha Mathayo 28, tunaona ya kwamba ile Great Commission ambao tumepatiwa kama Wakristo ya kwamba twende kila sehemu tukihubiri Injili, na baada ya kuhubiri tubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Ukija mara nyingi unaona wachungaji wanabatiza watu kupitia kwa bendera, wengine wanamwaga maji kusprinkle. Je, si Vile tumeletwa na Yesu Kristo katika kazi ya msalaba ambao yeye mwenyewe alimaliza na yeye mwenyewe alitukomboa. Si hii mambo ambao wachungaji wanafanya kubatiza watu na bendera ni mzuri
Unajua Bwana Maritim, ubatizo ni kuchovya. Biblia inasema ubatizo ni kuchovya. Na sitataka tutoke kwa ujumbe wangu, ningependa swali linalingana na ujumbe wangu. Because ujumbe wangu unalenga hivi. Unataka tujue ni ripoti gani tunastahili kuamini. Okay? Lakini nikijibu kulingana na swali lako, huyu anabatiza kwa bendera, alipata ripoti hiyo kwa nani? Maana kwa Biblia hai tunaona Yohana ambaye alianza kubatiza, alibatiza mto wa Yordani. Okay? Siku moja, wakati mmoja, maji ya Yordani yakawa machache. Wakahama kwa mto, wakaenda mahali ingine kuna maji mengi. Maana kubatiza ni kuchovya ndani ya.
ya maji
Kwa hivyo ubatizo wa bendera hauko kwa Biblia. Sasa swali ni hili, hao wanabatiza hivyo waliamini ripoti gani? Maana walioamrishwa wakabatize, waliamrishwa wakabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika Ukristo tunapobatizwa hivyo, tuwabatizwa katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa mwana wa Mungu. Hiyo ndio tunaita kazi ya msalaba iliyomalizika.
iliyomalizika,
Kwa hivyo ubatizo wa bendera hauko katika Biblia. Kwa hivyo walitoa kwa ripoti gani?
which means walikuwa na ripoti yao wenyewe yenye wamejitengezea.
Ya, tuko hapa tunataka ripoti gani mtu anaamini.
Yeah.
Biblia inasema tubatizwe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa mwana wa Mungu. Sasa hiyo ndio ripoti ya Bwana.
Amen.
Na hiyo ndio imeandikwa. Tunapohubiri kazi iliyomalizika msalabani na kufanana kwetu na kazi iliyomalizika, hivyo ndivyo tunasema ya kwamba tunataka ripoti ya Bwana, hiyo ndio tutaamini. Kwa hivyo tunataka tuwe mahali ambako ni mahali Bwana ndiye ametuleta, mahali Bwana ndiye ametuambia.
Hallelujah.
Tunaenda mahali Bwana ndiye ametuambia. Na washukuru sana kwa ajili ya maswali hiyo yenu, na naamini ya kwamba kwa ajili ya muda hiki kipindi kitaendelea na tutaweza kufafanua baadhi ya mambo hayo kwa njia kubwa. Watazamaji wangu, nataka kusema ya kwamba maswali ni mengi kuliko muda wetu. Na kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba lengo letu ni hili, ni tufahamu ukweli wa neno ili tuwe huru kwa kutambua kazi ya msalaba ambayo ilimalizika. Tunataka tuamini neno la Bwana, maana neno la Bwana ndio linatuweka huru. Karibuni katika kipindi kingine kijacho katika jina